Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, amma baad. Ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha siku ya leo, ikiwa ni siku ya 10 hii ya mfungo tatu, yani Dhulhijja, mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Ni siku kubwa hii. Leo tuko hapa maeneo ya Alwalidain Rescue Center. Alwalidain ambapo kwamba ni kituo cha mayatima, ni msikiti markaz ambayo iko hapa Ganja la Simba Kinondo, katika kaunti ya Kwale, Kenya. Kama mnavyoona hapa nyuma yangu, tumekuja kujumuika na Waislamu kusherekea au kuswali Eidul Udhiya, ambapo kwamba ni Idi ya kuchinja hii ya mfungo tatu. Na mimi nataka kuwapongeza Waislamu wote walioswali Idi siku ya leo, niwatakie Idi njema, Eidu Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Alafu pia niwapongeze wale ambao kwamba wataswali kesho vile vile, ya kwamba wawe na Idi njema. Hizi tofauti zipo toka kitambo, mashekhe wetu walivyotuambia ni tofauti za wanawachuoni, na mashekhe wetu washatuelezea ya kwamba zipo tofauti hizi toka kitambo. Kwa hivyo letu sisi ni kuheshimu zile tofauti na tuulizane pia, ikiwa tofauti hizi ni za kitambo, asalafu saleh, watu wema waliopita walikutana nazo tofauti hizi, lakini swali ni kwamba je, waliamiliana nazo vipi hizi tofauti? Waliishi nazo vipi hizi tofauti? Waliishi baina yao vipi tofauti hizi, ya kwamba wengine wanategemea matali, wengine wanasema la, mwezi ukionekana popote. Waliishi nazo vipi? Yani kusema hivi ni kwamba tuepukane na mizozo. Mtu mbaya zaidi katika hizi tofauti ni yule ambaye kwamba anatia ushabiki ndani ya hizi tofauti, anaamua kuzilipua hisia za watu ili watu wazozane. Tofauti sio kuzozana, ikhtilafu sio kuzozana, wala sio wadui. Maimamu walitofautiana, mbona alafu wakaishi vizuri, wakawa wanapendana? Sisi imekuwaje? Kwa hivyo ni tusome ilmu al-ikhtilaf, waliishi nazo vipi wenzetu ili tuishi vizuri. Kitu ambacho kwamba nataka kukizungumza hii siku ya leo ni kwamba mtandao umekuja ni neema kwetu sisi, na unaweza kuwa ni neema kwetu sisi. Ni neema na ni hasara. Neema kwa wale ambao kwamba wanapenda kheri, huu mtandao, kompyuta, simu na nini, watu wanaingia kwenye mtandao. Na ni neema kwa wale wengine ambao kwamba wanataka utesi, lakini ni neema kwa wale wanataka kheri. Mfano, siku hii ya leo unaweza kufungua simu yako ukaona kijana ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa ujuzi wa kujua mambo ya IT, information technology, anajua kompyuta, anajua kutumia simu vizuri. Kwa hivyo amefanya editing, ameedit shekhe fulani, yeye mwenyewe shekhe alitoa darasa na watu wake huko msikiti wake, akafundisha somo wa watoto wake au wafuasi wake akawasomesha. Mwingine naye akatoa darasa pengine la kufanana na lile, akaelezea watu wake huko peke yao. Lakini mtu huyu amekuja kufanya editing ya hivi vitu, alafu akawaweka picha za wale mashekhe wawili kama kwamba wanajibizana katika yale maneno. Editing tu, ukora tu. Alafu mwisho aandike topic ya kwamba shekhe fulani, hebu mjibu shekhe fulani haya masala ambayo kwamba amezungumza, jibu, au awambie shekhe fulani atakamunakasha na shekhe fulani kwa sababu ya masala haya kama kwamba ametofautiana. Yani ni kwamba badala ya kuleta sulhu, badala ya kuleta upenzi baina ya mashekhe, anataka kuwagonganisha wale mashekhe. Na wale mashekhe maskini, kwa sababu siku hizi mitandao imevamiwa na anayejua na asiyojua, wakisikia vile kila mmoja more imempanda, anataka kwenda kuonana na mwenzake, au wanaanza kujibizana kwenye mtandao, inakuwa vurugu mechi, wakati watu wanahitaji basic knowledge, wanataka mafunzo ya chini kabisa. Wako kwenye mitaa, watu wako mashambani huko, wanataka kufundishwa, wanataka kuonyeshwa nuru, wanataka elimu ya mwanzo kabisa, lakini mashekhe wameanza kujibizana kwenye mitandao, yule anamwambia huyu hivi, yule anamwambia wewe hujui, huyu. Sasa imekuwa ikhtilafu na imekuwa hii teknoloji imeleta shari badala ya kuleta kheri. Hebu ndugu zangu, ni Idi na mwaka mpya umekaribia, mwezi ujao tu ni mwaka mpya. Hebu tuanze mwaka wetu mpya, tumalize kwa kheri, alafu tuanze kwa kheri ya Rabbal Alamin. Tukuomba Mungu tupe Idi njema, Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna minkum. Ni Mwakidudu Hassan Sauti kutoka hapa Ganja la Simba. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.